Yeah. Karibu, naitwa Selestine the Creator. Sasa nitakupa mambo matano, five, five. Mambo matano yanakuongezea uwezo wako wa akili. Namba moja, kusoma vitabu kila siku. Tafuta walau hata nusu saa ya kusoma vitabu, kusoma maarifa mbalimbali. Jifunze kusoma, soma, chukua vitabu, kitabu, soma, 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 soma. Pointi mbili tatu, hata nusu saa hivi unakuwa umegain kitu fulani kipya. Ya hiyo itakuongezea uwezo wako wa akili. Lakini jambo la pili, kuwa na muda wa kutafakari, kufikiria. Watu wengi leo hatufikirii, tunafanya tu, yani hatufikirii, tunakurupuka tu, tuende sehemu fulani, tumeenda. Fikiria kwamba naenda kufanya nini huko napoenda, nataka niwekeze huu mradi na kwa ajili gani, shilingi ngapi, nitapata nini. Lazima tuwe na muda wa kujipa muda wa kufikiria katika maisha yetu. Watu wengi leo hatufikirii, hatuna muda hata wa kufikiria. So, sijui ilikuwaje nikajikuta tu nimekubali, sijui ilikuwaje nikajikuta tu nimefanya hivi. Kwa hiyo tengeneza, pata muda wa kufikiri kabla hujafanya chochote kile. Yeah. Lakini nyingine, kuzungukwa na watu wenye mawazo mazuri. Kuzungukwa na watu wenye mawazo mazuri. Mtume Paulo anasema kabisa, tabia mbaya huharibu tabia njema. Ya, ukizungukwa na watu wabaya watakuharibu tu na wewe. Kuna siku utavumilia, sasa, mimi sifuati mambo yao, lakini mwisho wa siku ya, kuna mtu alikuwa anatembea na vibaka, anasema, mimi ndo marafiki zangu, siwezi kuwaacha. Wale vibaka wakaiba naye wakampitia. Kwa hiyo zungukwa na watu wazuri. Hatukatazi kuwa na marafiki, lakini angalia unakaa katika makundi gani, kwa sababu kuna watu wanaweza kukuletea shida. Kwa hiyo jitahidi basi kuchagua marafiki. Unaweza kuwasalimia kama unawapenda, kama watu wanafanya vitu vibaya, sema hai, endelea na maisha yako, lakini usikae na watu unajua kabisa hawa sio watu wazuri, kwa sababu itakapotokea kitu na wewe pia utakamatwa. Yeah. Lakini nyingine ni kujifunza vitu vipya, lugha mpya, jifunze. Yeah. Ukitaka kuongeza uwezo wako wa akili, jifunze vitu vipya, jifunze lugha mpya, jifunze. Kuna watu wanajua lugha zaidi ya tano, wengine sita. Kwa hiyo leo anza kujifunza lugha mpya, ya, jifunze vitu vipya, vitu vingi vingi, jifunze ufundi huu, jifunze hiki, jifunze kile, jifunze hiki. Ya, sio mbaya kujifunza. Ya. Lakini la mwisho, tunza mwili wako. Tunza mwili wako. Always, always. Afya ndo kila kitu. Kwa hiyo tunza afya yako. Acha kufanya kila kitu, acha. Saizi watu wengi wanaharibu afya zao kwa ajili ya mambo mengi ambayo wanafanya, mara mashisha, mara mapombe makali, mara manini. Ya, kuna rafiki yangu mmoja nilimwambia, wewe acha kunywa mapombe makali, akasema mimi sijaja kulinda dunia. Okay, sijaja kulinda dunia, lakini tunza afya yako. Tunza afya yako. Afya ni muhimu sana. Watu wengi leo wanateseka kwa sababu tu hawakuweza kutunza afya yako. Lakini pia tusiache kumwomba Mungu, kwa sababu Mungu ndo mwamuzi pia wa yote. Ya, hayo ilikuwa ni mambo matano hata kuongezea uwezo wako wa akili. Ya, nadhani imeeleweka. Naitwa Selestine the Creator, ukipenda niitwe Captain TZ.